Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala nabiyyina alkarim amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chake Mtume Muhammad, rehema na amani zimshukie yeye. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika baadhi ya safari zake anamfundisha Abdullah bin Abbas maneno ya tauhidi na aqida. Katika kumfundisha yeye akaanza na kusema ihfadhillaha yahfadhuka, kwamba hifadhi haki zake Allah, mipaka zake Allah kwa maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhuka, Allah atakuhifadhi katika maisha yako hapa duniani na kesho akhera. Maana ihfadhuhu biimtithali amrihi, hifadhi haki zake Allah na kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Min umuri llahi subhanahu wa ta'ala, ni Allah ameamrisha vitu ambazo kwamba zafaa kutekelezwa, kama swala unafaa uzitekeleze kwa wakati wake, asaum ufunge kwa wakati wake, na pia uweze kuepuka vitu vya haramu kama alivyoweza kufundisha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na uweze kuyafanya na kudumu kwa kufanya vitu vya halali vinavyomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajinabi nahihi, uweze kuwa mbali na makatazo zile Allah alizikataza katika ulimwengu. Yahfadhuka fi sam'ika, Allah atakuhifadhi kwa masikio yako, Allah atakuhifadhi kwa masikio yako, wa basarika, na kwa uso wako, wa jamia shaanika, na maisha yako yote Allah atakuhifadhi. Huwa ka kauli llahi azza wa jalla fi hadithi al-Qudus, hii inafaa na inaoana sawasawa na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi ya Kudusiyu, hadithi yake Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi tukufu, nasema kuntu sam'ahu, iwapo atakuwa ni mwenye kutekeleza amri yangu akahifadhi haki zangu, huyo mja wangu nitakuwa ni masikio yake, alladhi yasma'u bihi, ambayo anakuwa ni mwenye kusikia nayo, wa basarihi, na uso wake, alladhi yubsiru bihi, ambayo anakuwa ni mwenye kuona nayo, wa yadahu allati yabtishu biha, na pia mikono yake ambayo anakuwa ni mwenye kukamata nayo, warijlahu allati yamshi biha, na itakuwa tena mguu yake ambayo anatembea nayo. Wa in saalani la utiyannahu, na ikiwa ataniomba mie mja wangu nitaweza kumpatia. Wala in istaadhani la aidhannahu, na akitaka nikinge ama nimkinge nitaweza kumkinga. Kama jaa Nabii Huraira radhiyallahu ta'ala anhu hadha alhadith. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuna, Allah anatupenda, na kwa mahaba yake anasema iwapo utakuwa ni mwenye kuepuka maasi, iwapo utakuwa karibu na mema, iwapo utadumu kufanya yale anataka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa anakuwa kwako, Allah atakuwa anakucontrol, Allah atakuwa anakusaidia namna ulivyotaka akusaidie yeye. Kwa hivyo jaribu sana uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maisha yako. Jaribu sana uweze kuwa ni mwenye kutengeneza kutenda yale Allah subhanahu wa ta'ala anataka, wajtinabi nawahi llahi subhanahu wa ta'ala, nuyaepuke yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mwenye kuyakataza. Wa qawluhu ihfadhillah tajiduhu tujahaka, ama kauli yake Allah Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumwambia Abdullah bin Abbas kwamba hifadhi haki zake Allah, utapata Allah mbele yako. Ei ihfadhuhu, ihfadhillah fi hududihi, hifadhi haki zake Allah kwa mipaka zake, bimtithali amrihi, kwa kutekeleza amri zake, wajtinabi nahihi, na kufanya na kuepuka makatazo yake. Watujahaka wa amamaka maanahuma wahidun. Ukisema tujahaka kisha ukasema amamaka, maana zote ni vitu viwili viko na maana moja, yani tajidullaha azza wa jalla amamaka, maana yake ni kwamba utapata Allah yuko mbele yako, yadulluka ala kulli khair, akikuonesha kila jambo la kheri, wa yuqarribuka ilayhi Kisha Allah atakukaribisha kwa kufanya kila jambo la kheri. Wayahdika ilaihi, na atakuongoza kwa kuifanya jambo la kheri. Wayusrifu anka kulla sharri, kisha Allah atakuondoshia kila jambo la shari. Wala sima idha hafadhta Allah bil isti'anati, na sana sana ukihifadhi haki zake Allah kwa kutaka usaidizi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukifanya, jaribu sana kutaka usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie zaidi. Ukiswali, omba usaidizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupe nguvu ya kuswali. Ukiomba dua, omba Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie nguvu ya kuweza kumwomba dua. Ukisoma Qur'an, jaribu sana uweze kumwomba Allah akupe moyo wa kuendelea kwa kuisoma hicho Qur'an. Ukiwa unasoma unafunga saumu ya sunna au za wajibu, omba Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie nguvu ya kuweza kufunga. Ukiwa unasomesha watoto madrasani, jaribu sana kuomba Allah nguvu ya akupe fahamu na nguvu ya kuendeleza kazi ile muhimu ambayo anayaridhia katika maisha yako. Kwa hiyo usifanye tu kwa sababu wewe una kipaji, ile fanya kwa sababu unajua kipaji na nguvu zote umetoa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo qala Allahu ta'ala, ya ayuha nabiyyu, ewe nabii, hasbuka Allah, toshelezo yako ni Allah, wa man ittaba'aka minal mu'minin, pamoja na watu ambao kwamba wamekufuata miongoni mwa waumini. Hata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa akifanya dawa, akilingania watu, akiita watu ila siratil mustaqima, alikuwa anapata usaidizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu idha sa'alta fas'alillah, ama kauli nyingine anasema kwamba unapoomba usaidizi basi omba Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha aradta shay'an min umuri dunya, maana unapotaka jambo lolote miongoni mwa maisha ya dunia, katika maisha ya dunia, wal akhira, na maisha ya akhira, fa alayka an tanzila billahi azza wa jalla, lazima uweze kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka gari, unataka gorofa, unataka maisha mazuri, unataka magonjwa ya kuondokee, tabu ya kuondokee katika maisha yako, tanzilaha billahi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu kuiweka jambo lile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusaidia na Allah atakuwa ni msaidizi wako. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu muniombe nitawajibuni. Maana unapoomba chochote Allah anasema ud'uni, muniombe mimi, astajib lakum, nitaweza kuwajibuni. Ibrahim bin Adham alitembea kwenye soko miongoni mwa soko za Basra, fajtamaa ilayhi nnas, watu wakakusanyika kwake yeye, wakaanza kumuuliza ya Imam, inna Allaha subhanahu wa ta'ala yaqulu ud'uni astajib lakum, enyi Allah anasema muniombe mimi nitawajibuni. Fada'unahu sinina ba'da sinin, tumemwomba huyu Allah miaka nyingi, lakini falam yastajib lana, lakini hajatujibu hata kidogo. Vipi Allah anamaanisha nini? Akasema kuambia watu wa Basra, ya ahla al-Basra, enyi watu wa Basra, qad mata qulubakum ala asharati al-ashya, nyoyo zenu zimekufa kwa mambo kuu 10. Araftumullaha, umejua Allah subhanahu wa ta'ala, wala mtuaddu haqqahu, lakini hamujawahi kukaa chini kutekeleza haki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile leo arafna Allah, tumejua Allah, lakini lam nuaddi huquqillah, haki zake Allah hatutekelezi. Mfano tu kwenye ghafla, imeingia kwenye ghafla, kila mmoja ako ndani ya ghafla. Leo ukienda ndani ya uwanja wa mipira utapata watu wameshatangulia kabla wachezaji, wameshajaa, wanaandaa vikao, wanakaa pale, wanatarajia wachezaji wafike. Lakini enda masajidillahi subhanahu wa ta'ala, utapata watu hawajafika na imamu ametangulia watu kufika, anakaa na ngoja watu waweze kuwa ni wenye kuja kuswali, badala watu wamngoje khatiba aweze kuja kuwatolea hutuba, wao wanakuwa ni wenye kutoka khatiba waongoje mpaka wakuje wajae ndio aanze kutoa hutuba. Leo jaribu kuenda katika uwanja wa muziki, utapata wachezaji wa muziki wameshafika, lakini wale wanaopiga muziki bado hawajafika, wanakuja wanabembelezwa, si mkuje tushafika. Maana watu wanaona kwenye ghafla tu dunia, watu wameghafilika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana leo tunapoomba dua, dua zetu mara nyingi hazijibiwi kwa sababu tumekuwa Ni miongoni mwa watu ambao kwamba tunaomba dua lakini hatuna nia kwamba Allah anaweza. Waqailu wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, anasema anapoomba, anapokuuliza waja wangu, Mtume anaelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, mimi niko karibu nao najibu dua ya kila mwenye kuniomba mimi, idha daani, pindi tu anapokuwa ni mwenye kuniomba mimi. Wa fil hadithi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala anasema katika hadithi hii ni hadithi miongoni mwa hadithi za Abu Huraira, radhi za Allah zimshukie yeye. Anasema man sa'alani fa'utiyahu, anasema atakayeniomba mimi, atakayeweza kuniomba mimi, fa'utiyahu, nitakuwa ni mwenye kumpatia yeye. Fi hadithi Jabir bin Sulaiman, na katika hadithi ya Jabir bin Sulaiman radhiyallahu anhu anasema idha asabaka amun sana, ili kupata tabu mwaka mzima, fadauta asala laka, fadautahu ashala laka, kisha ukamwomba Allah, Allah anakuwa ni mwenye kukurahisishia mambo yako. Akhrajahu Abu Daud wa qawluhu wa idha sta'anta fasta'in billah, Allah anasema unapopatikana na tabu maisha yako kisha ukamwomba huyo Allah, Allah anakuondoshia ile tabu yote. Unapomuomba ikhlasan, umefungua moyo wako, khudu'an lillah, umenyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuondoshia yale tabu yote mpaka unabaki ni kana kwamba hukuwahi kupatikana na tabu. Almithal indana inda min al-Adam alayhi salam, Adam alipopata kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, baadaye Allah akamfukuza katika nyumba ya khairi, nyumba ya baraka. Alilia miaka nyingi akiwa anaomba Allah istighfar, anaomba tauba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya pale Allah aliweza kumsamea madhambi yake. Fafariha bidhalika Adam alayhi salam, kisha akafurahi na yale Adam alayhi salam, akawa amekaa kwenye kiti, yadhkuru rabbahu kulla yaumin, kila wakati anataja Allah subhanahu wa ta'ala. Akiangalia mkono wake wa kulia anaona watoto wake waja wema, dhurriyatihi almu'minin, vizazi vyake watakaokuwa ni waja wema, ayabtasimu, anatabasamu. Bakisha akiangalia upande wa kushoto anaangalia watoto wake usat, wala ambao kwamba wanaasi, watakaokuwa ni asini, wanaoasi Allah subhanahu wa ta'ala, yabki alda Adam alayhi salatu wassalam. Akiangalia huko anakuwa ni mwenye kulia, akiangalia huko anakuwa ni mwenye kutabasamu. Kisha akauliza, ya Adam alayhi salam, kwa nini ukiangalia kuliani kwako unakuwa ni mwenye kutabasamu? Kwa nini ukiangalia kushotoni kwako unakuwa ni mwenye kulia sana? Anasema kwa sababu nikiangalia kuliani kwangu naangalia watoto wangu waliokuwa wema, wanaosoma Qur'an, wanaoswali, wanaoabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha naoneshwa kwamba wakiendelea na zile amali zao za khairat watapata janna, ndio napata furaha na kuwa mwenye kutabasamu. Na kisha naangalia upande wa kushoto, napata watoto wangu waovu ambao walikuwa wanafanya maovu, wanafanya machafu, wani katika manyumba ambazo kwamba zifai kuabudiwa Mwenyezi Mungu, wakifanya ibada za batilan. Kisha naoneshwa kwamba hawa watu wataingia katika naro jahannam. Kwa ajili ya hayo nawasikitikia watoto wangu na kuwa ni mwenye kulia kwa sababu watoto wangu wengine wamepotea. Kwa hivyo idha saalta fasalillah, unapoomba maombi omba Allah subhanahu wa ta'ala, usiombe mitume yoyote, usiombe binadamu, usiombe walii yoyote, omba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakubarikia na Allah atakupatia, Allah atakabalie dua zetu katika maisha yetu. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.